Ndio huyo mwizi amelete hapa. 3 days back walifanya abduction, report iko kwa polisi, wakachukua kijana moja wakakaa naye 24 hours karibu wamuue. Kwa hivyo namwambia polisi, na tena nimetoa hali ya hatari Oyugis Town na hapa, ukiona mtu ile si mtu yetu hapa, ngwa kwa polisi. Tuwezi tukakubali mtu anatoka Ndhiwa anaitwa Bill, moja anaitwa Manpower, moja wanaitwa Bill kutoka Kisii na yule ya Gachagua na youth zingine kutoka Nairobi, wanakuja wanafuruga watu hapa, wako na Probox, wanabadilisha number plate, alafu akishalete mchafuko wanaenda. Iko moja anaitwa Esbon, hajakuwa hata watchman, hajachaguliwa hata mji 10. Yeye kwao ni Karachuonyo, anaongea kuhusu Kasipul. Kwa nini kila mtoto acheze kwa mlango ya mamake? Mwingine jana aliongea adipo alimtairi yeye 2022 ati kiongozi ya UDA. UDA iko kama yeye ni chia ya Karachuonyo, boundaries iliwekwa, kila mtoto acheze kwa mlango ya mamake. Wanatoka nje, wengine wanatoka Kisumu, wanakuja wanalete fujo hapa, alafu akishalete mchafuko wanaenda na the same same people. I want to tell the UDA team, nyinyi umetuma mwizi, jambazi, mtu ya UDA kwa ODM, na kama yako kwa ODM, kama ODM mtu anapigana na bibi yake, na wewe jirani unatafutia nini? Mtu anapiga bibi yake, ni nini unatafuta? UDA kaa kando, ODM kaka. Na hiyo juzi niligundua kumbe hii mkora ni ya UDA, kwa sababu wakati alileta mchafuko Nyatindo, wale wameanza kupiga kilele ni hao wakora wa UDA. Kila mtoto acheze kwa mlango ya mama.